Mungu mwema na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima. Tunalinda kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na kwa nguvu hizo hizo umetupa neema yako ya wokovu, umetupa neema yako ya uzima, umetuamsha salama ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, Baba, ninasogea madhabahuni pako pamoja na mtumishi wako huyu, tukijongea msalabani Bwana, tukihitaji neema yako Mungu wa mbinguni, siku njema ya Ijumaa leo, na ninaomba Bwana ukapate kutufadhili tunapoenda kusikia neno lako hili ambalo umeliandaa kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ni kushukuru kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiambatana pamoja katika kutafuta uso wa Mungu kila siku, na umekuwa huchoki kuambatana pamoja nasi kwa mafundisho na maombi. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia ni kushukuru kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukituombea. Tunao mkutano wa Injili tarehe 1 mpaka tarehe 7 katika kijiji cha Ishihimurwa, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Tumehitaji maombi yako sana kwa ajili ya mkutano huu, na Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukituombea. Mungu akubariki wewe ambao umekuwa ukitutakia baraka tele. Mungu akubariki pia wewe ambao umekuwa ukitusapoti kwa fedha na mali zako kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu. Mungu akubariki. Kwetu huu ni mkutano ambao tunataka tena kupima targeti ya malengo yetu ya kumtumikia Mungu tena katika mwaka huu. Kwa hiyo kwetu ni moja ya mkutano muhimu sana, kwa sababu tuna malengo na mkutano huu. Kwa Mungu akubariki, na ukijisikia kwa kweli kutusapoti kwa fedha yako, Mungu akubariki kwa hilo. Ninafahamu kuhubiri Injili ni kazi ngumu ambayo inahitaji kushikwa mikono na watu. Kwa Mungu akubariki wewe ambao umekuwa ukitushika mkono, ambao umekuwa ukituombea. Tunafahamu sana ugumu na uzito wa kazi hii, lakini as long tumekwisha kuamua kufanya kazi ya Mungu tutaifanya. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa support yako ya fedha na mali na maombi yako. Mungu akubariki sana. Nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya ujumbe ambao Kristo anazungumza na kanisa kupitia mtume na nabii Yohana. Yohana akiwa amefungwa kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa kizuizini, ameteswa. Kisiwa cha Patmo ni moja ya kisiwa ambacho wafungwa ambao walikuwa ni wakorofi walikuwa wanaenda kutupwa kule. Yohana alikuwa ametupwa kule akiwa katika hali ya mateso makubwa sana. Alikuwa amechakazwa, haoni, lakini akabebwa na Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho, akaanza kuonyeshwa vitu. Na moja vitu ambavyo aliviona, siku moja akamwona Bwana Yesu katika mkono wa kuume ambao wa Bwana Yesu kuna vinara 7 vya dhahabu. Akaona pia, akaona kwenye mkono wa kuume wa Bwana Yesu akaona kitu cha ajabu sana. Akaona nyota 7, akaona vinara 7 vya dhahabu. Hakuweza kujua ni nini, lakini Bwana Yesu akamwambia, hizi nyota 7 unazoziona ni malaika 7 wa yale makanisa 7 ninayokutuma, na vile vinara 7 ndio hayo makanisa 7 ambayo ninataka ukaseme ujumbe maalumu kwa ajili ya watu ambao ninakutuma. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, tumekuwa tukijifunza kwa sehemu kubwa namna ambavyo Kristo anazungumza ujumbe huu kwa kanisa la Philadelphia, lakini pia anazungumza na sisi. Kuna vitu ambavyo nimekwisha kuvisema, nisingependa kuvirudia huko, lakini ninataka nizungumze, niendelee kuzungumza kwa habari ya kanisa la Philadelphia, kwa sababu kanisa la Philadelphia linagusa maisha yetu ya leo. Mstari wa 11 na 12, Yesu anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna ujumbe wa kipekee sana ambao Kristo anauzungumza kwa habari ya kuja upesi. Tunaishi kwenye nyakati hizi ambazo inawezekana ujio wa Kristo mara ya pili unaweza ukawa unakejeliwa kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti. Lakini mwandishi mmoja akasema kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa computation hiyo unaweza ukaona kwamba toka Kristo aondoke ni as if tuna siku mbili tu. Kwa computation ya kwamba miaka 1000 sasa na siku moja ni sasa na siku mbili tu toka Kristo aondoke. Kwa hiyo tunapoona Kristo anapozungumza nasi kwamba yeye anarudi upesi, ndani yetu tunapaswa kuwa na deni. Ndani yetu tunapaswa kuwiwa. Tunapaswa kuwiwa kwamba tuna kazi ya kufanya. Na tunaposikia Kristo anarudi upesi, lazima sisi tujiandae. Lazima mpendwa mwana wa Mungu tujiandae. Mathayo sura 24, Bwana Yesu amezungumza dalili nyingi mno, nyingi mno za kabla yeye hajaja. Lakini mwisho wa yote kwenye mstari wa 24 na amini mstari wa 42 na 43 na ule wa 44, labda nianzie mstari wa 42, anazungumza hali ya mtu ambaye anaweza akanajiandaa kwa sababu ya ujio wake. Anasema hivi, mstari wa 42 sura 24 ya Mathayo, anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake aliyemweka juu ya nyumba yake awape chakula watu kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata kata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndipo kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Mpendwa mwana wa Mungu, acha niseme hii kwa sababu ni ujumbe ambao Kristo ameamua kuuleta kwetu. Iko hivi mpendwa mwana wa Mungu, Kristo yu karibu kuja. Lakini ukiacha kwamba Kristo yu karibu kuja, ndugu, hatuna mkataba wa kuishi pamoja na Mungu. Hatuna mkataba. Hatujafunga mkataba kwamba tunapaswa kuishi miaka mingapi. Wiki tatu zilizopita nilikuwa mahali fulani katika mafunzo, nikakutana na kijana ambaye kijana mdogo tu, kijana mdogo ana miaka 20 na kitu. Nilikutana naye katika mazingira hayo, nikasema naye maneno mawili matatu, na of course tulikaa kama masaa mawili tu, baadaye akawa amesafiri kuelekea maeneo ya Mwanza. Wiki tatu zilizopita, jana jioni nikapewa taarifa yule ndugu ameugua ndani ya muda mfupi, kupelekwa Bugando, akaelezwa shida yake, kurudi nyumbani akafariki. Ni moja ya kifo ambacho kilinisikitisha kwa sababu yule kijana ni kijana mdogo. Sisemi vibaya, kifo ni kifo, lakini mtu mzima anapofariki ni tofauti sana na kijana anapofariki. Kijana tunamwangalia katika sura ya kwamba bado ana nafasi ndefu ya kuendelea kulitumikia kanisa na kuendelea kulitumikia taifa, tofauti na mtu ambaye Yamkini umri wake umeenda, lakini kifo ni kifo. Hakuna kifo kizuri, hamna. Ndio maana hata kama akifa bibi wa miaka 80, 90 tutalia. Akifa babu wa miaka 80, 90 tutalia. Kifo ni kifo. Lakini mtoto mdogo, kijana mdogo anapofariki, kuna vitu vingi nyuma yake unavitafakari. Unaanza kutafakari, je, alikuwa ameokoka? Je, alikuwa amesimama? Kama alikuwa ameokoka, je, alikuwa amesimama? Je, alikuwa akimtumikia Mungu kwa kiwango gani? Je, kufa kwake huku, je, ameacha matunda? Rafiki yangu mmoja huwa anapenda sana kusema, nasema naomba Yesu asirudi leo ili nimtumikie niweze kuacha matunda. Mpendwa mwana wa Mungu, hatuna mkataba na Mungu. Nafasi aliyotupa ya Ijumaa ya leo ni nafasi nzuri ya kumvunia mavuno. Nafasi aliyotupa Ijumaa ya leo ni nafasi nzuri ya kumtumikia. Nafasi aliyotupa Ijumaa ya leo ni nafasi nzuri ya kujitoa kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Nafasi nzuri aliyotupa Ijumaa ya leo ni nafasi nzuri ya sisi kujidhabihu, ikiwa ni katika kujenga ufalme, ikiwa ni katika kuwashuhudia watu wengine habari njema. Ni nafasi pekee Kristo ametupa. Ni muhimu sana tukaitumia. Yesu anarudi upesi. Umejiandaaje mpendwa? Ijumaa ya leo umejiandaaje? Umejiandaaje ndugu yangu katika Kristo? Umejiandaaje? Au na wewe ndo kama huyu mtumwa mbaya ambaye anajua kwamba bwana wangu amekawia, anaanza kula na kunywa pamoja na walevi? Au na wewe unaangukia kwenye mtego huo, kwenye kundi hilo? Mungu wangu akusaidie. Mungu wangu akusaidie mpendwa. Lakini mimi nisingependa kukuacha hivi hivi. Yamkini kabisa moyoni mwako nasema unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unagundua sasa kwamba Kristo hakika yu karibu kurudi. Unagundua kabisa ya kwamba sasa majira yamekwenda mno na unatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Sikiliza mpendwa, Bwana yuko tayari kutusamehe. Bwana yuko tayari kukusamehe. Haijalishi umepoteza muda kwa kiwango gani, weka mkono wako kifuani. Ebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unihurumie, nitakase kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze na kunitawala sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, sikiliza. Mungu wangu aliye kubariki wewe ambaye umeamua kutubu maombi haya kwa kupitia maongozi haya, ninaomba simama imara, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Bwana ana haja nawe. Mungu anataka akutumie. Majira yameenda mno, hatuna muda wa kupoteza ndugu, hatuna muda wa kutosha wa kupoteza. Mtumikie Bwana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.